Pokea bariki mipango yetu mbalimbali ili tunaweza kuona uwepo wa Mungu katika mipango yetu kwenye kazi zetu. Siku ya leo Mkristo mmoja anaomba Mungu amsaidie kufanya vizuri katika mtihani wa kidato cha nne. Mkristo mmoja anaombea watoto wake wajaliwe afya njema ya mwili na roho. Mkristo mmoja anaombea watoto wake Abigail, Faith, Jonathan na Michelle, Mungu awalinde na kuongoza wanaporudi shuleni. Mkristo mmoja anaomba Mungu awajalie afya njema yeye pamoja na mke wake. Mkristo mmoja anaomba Mungu amsaidie kumaliza ujenzi alioanza. Mungu awalinde mafundi wote. Rafiki anamshukuru Mungu kwa maisha ya rafiki yake Pensia hapa duniani, anaomba Mungu aipokee. Familia anaombea marehemu Rita Matilio Tarina, Frank na marehemu Koko. Wanafamilia wanaombea marehemu Steph Mill kuamka salama. Wanafamilia wanaombea marehemu Fred Zua Saltare Sotare Ngala na Valence Urasa. Familia wanaombea marehemu Yohana Kasenga. Mkristo mmoja anaombea marehemu John Limo, Martin Kesi, Margareta, Margaret Laurenti na marehemu ndugu na marafiki. Raha ya milele kwake ee Bwana. Wapumzike kwa amani. Tupe dhambi zetu. Wewe uliotumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba kutuombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu, kwa njia ya unyenyekevu wa mwanao umeinua ulimwengu uliokuwa umeanguka. Wajalie waumini wako furaha takatifu, ili hao uliowaondoa katika utumwa wa dhambi wapate kuifikia furaha ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo. Yakobo aliondoka usiku ule, akawatwaa wakweze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11. Akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akawavusha na vyote alivyokuwa navyo. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimbusu panapo ukungu wa paja lake, ukatenguka ukungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, "Niache niende, maana kunapambazuka." Akasema, "Sikuachi usiponibariki." Akamuuliza, "Jina lako nani?" Akasema, "Yakobo." Akamwambia, "Jina lako Hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, "Niambie tafadhali jina lako." Akasema, "Kwa nini waniuliza jina langu?" Akabariki huko. Yakobo akaipata mahali pale Penueli, maana alisema, "Nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka." Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la Mungu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika ugumu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo ugumu wa paja katika mshipa wa kiuno. Neno la Bwana. Nikutazame uso wako katika haki. Ee Bwana, usikie haki, usikilize kilio changu. Utege sikio lako kwa maombi yangu yasiyotoka katika midomo ya hila. Niutazame uso wako katika haki.
Niutazame uso wako katika haki.
Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno. Nimeinua kinywa changu kisikose, nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Ee Mungu, nimekuita kwa maana utaitika. Utege sikio lako ulisikie neno langu. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe uwaokoaye wanaokukimbilia. Kwa mkono wako wa kuume waokoe nao wanaowaondokea. Nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Unifiche chini ya uvuli wa mbawa zako, mimi nikutazame uso wako katika haki. Niamkapo nishibishwe kwa sura yako, nikutazame uso wako katika haki.
Nikutazame uso wako katika haki.
Shangilia.
Haleluya, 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 Utukufu wako ee Bwana.
Walimletea Yesu mtu bubu mwenye pepo, na pepo alipotolewa yule mtu alinena. Makutano akastaajabu, akasema, haijaonekana hivi katika Israeli wakati popote. Lakini Mafarisayo wakasema kwa nguvu za mkuu wa pepo atoa pepo. Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipoona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watenda kazi katika mavuno yake. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Sala ya Jubilei. Baba uliye mbinguni,
Ndugu yetu mwake wa upendo na uwasa Neema yako ibadilishe kuwa wakulima wenye bidii wanaoeneza Injili. Mbegu hizi zikabili kutoka ndani na damu na ulimwengu wote, katika tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya, ambapo tukishapiwa nguvu za uovu, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, hamu ya hazina za mbinguni, na imwage juu ya dunia yote furaha na amani ya Mwokozi wetu. Kwako Mungu unayetukuzwa milele, iwe sifa na utukufu milele na milele. Amina.
Upokee Baba sadaka tunayotoa, ni sadaka yake Mwana mpenzi. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake Mwana mpenzi. Ni sadaka
Swali ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunaomba sadaka tunayotoa kwa heshima ya jina lako itutakase na ituwezeshe kwenda siku kwa siku kadiri ya uzima wa mbinguni. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunakurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zitatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Ee Bwana Mungu wetu, utakatifu utakatifu wote, tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili iwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alitaka na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya watu wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kutustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kushiriki mwili na damu ya Kristo, tugusane na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako enea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu mkuu wetu Judas Ruwa'ichi na msaidizi wake Askofu Henry Mchamungu na wapadre wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Marita na watakatifu wote waliopendeza tangu kale, stahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake kimungu, tunaweza sote tukisema: Baba yetu. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, sote msaada wa huruma yako, tukiwa daima na dhambi, wala tusipatwe jambo wala utengano, tukitazamia tumaini lenye heri na kuja Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja, kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Twende amani. Mwana-Kondoo wa Mungu. Tazama Mwana-Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa karamu ya Mwana-Kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, sisi tulioshibishwa na sadaka kubwa namna hii, tunakuomba utujalie kuitunza zawadi hiyo iletayo wokovu, wala tusiache kamwe kuisifu. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imeisha, endeni na amani. Nawatakieni asubuhi njema na kazi njema.
Asante na kwako pia.